Naitwa Dr. Moses Basila, ni wakili, niko hapa kufafanua baadhi ya hoja zilizoibuliwa nilipofanya wasilisho la mwisho kuhusiana na uhalali wa uteuzi wa Mama Samia kama mgombea wa CCM. Specifically ikawa mambo matatu: ni nini kinafanya uhalali wa mgombea aliyeteuliwa? Mbili, ni nini basi chanzo cha manunguniko haya? Na tatu, ni nini way out? Tukianza namba moja, uhalali wa mgombea aliyepitishwa. Kabla hujatizama katiba za vyama, tizama katiba ya nchi. Dr. Malisa alizungumzia ibara ya 38 ile husiani na mchakato wa vyama, hiyo inazungumzia pale bunge linapokuwa limevunjwa. Sasa rais yuko madarakani, hakuna bunge lililovunjwa. Inazungumzia wakati kila chama kishamaliza, sasa vita iliyopo ni ya kukikava kiti cha rais kilichokuwa vacant. Hapo ndio ibara ya 38 inazungumzia. Ibara ya 38 pia inazungumzia uchaguzi utasimamiwa na katiba na sheria zingine. Usisome tu ibara moja, tafuta na sheria zingine. Lakini ibara sahihi ambayo inazungumzia mazingira yanayomhusu mgombea wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan ni ibara ya 44 ambayo na yenyewe imeshatatua mgogoro, ikasema uhalali wa mgombea aliyopitishwa kugombea kiti cha rais haujadiliki kwa sasa hivi, subiri labda akishamaliza hiyo awamu ndio unaweza kuleta mjadala. Kwa hiyo uhalali kwa mujibu wa katiba ya nchi uko perfect. Kwa mujibu wa katiba ya CCM ibara ya 101 ibara ndogo ya 3 imetoa supremacy ya mkutano mkuu. Inaweza ikaharamisha maamuzi ya kikao chochote, inaweza ikathibitisha maamuzi ya kikao chochote ama kiongozi yoyote, inaweza ikakataa, inaweza ikafanya vinginevyo. Kwa kuchukua spirit ya ibara ya 101 ibara ndogo ya 3 ni kwamba CCM haiongozwi na katiba na ukuu wa katiba. CCM inaongozwa na ukuu wa mkutano mkuu. Tena ukifuatilia katiba ya CCM eti chombo kinacholinda constitutionality ni organization, ni idara ya organization, chombo cha mbali kabisa kwa mkutano mkuu. Kwa hiyo CCM haiongozwi na katiba. When it comes to madaraka ya mkutano mkuu, CCM inaongozwa na kushika adabu kwa lolote lile linaloelekezwa na mkutano mkuu. Tumemaliza hapo. Mbili, vikao vyote ambavyo vimepewa mamlaka ya kuhusika katika mchakato wa kumpata mgombea ambao ni kamati kuu na halmashauri kuu havijasema leteni idadi fulani. Katiba haijasema leteni idadi fulani, imesema wasiozidi. Kwa mfano, kamati kuu imesema ikafikiri na kutoa mapendekezo kwa halmashauri kuu juu ya watu wasiozidi watano. Anzia moja mpaka tano. Imempata mmoja, imemleta halmashauri kuu. Halmashauri kuu akija mmoja hawana mamlaka ya kumkataa, ila wana mamlaka ya kumpeleka huyo huyo mkutano mkuu, na mkutano mkuu ndio ina mamlaka ya kukataa, kukubali, kuthibitisha ama kufanya chochote kile. Sasa mkutano mkuu ulivyoletewa ukathibitisha, ule ndio ulikuwa na uwezo wa kukataa. Na kumbuka ajenda hiyo ilikuwa ni ya mkutano mkuu, kuanzia ajenda kuingizwa kwenye mjadala na agizo lichukuliwe kwa haraka kiasi gani. Tena iwapo vikao vya chini ya mkutano mkuu vingekataa ama akawepo kiongozi akaelekeza tofauti, huyo ndiye angekuwa amevunja katiba na angekuwa amefanya kosa lingine la pili la insubordination, kudharau mkutano mkuu ama azimio la mkutano mkuu. Kwa hiyo chochote kilichoendelea katika mchakato ule hakihusiani kabisa na uvunjifu wa katiba. Mkutano mkuu umeelekezwa na ibara ya 103 ibara ndogo ya 12b kwamba wao wanatakiwa wachague jina hili, sio yasiyozidi, kwamba yasiyopungua, ni jina moja ndio linahusiana na nani? Na mkutano mkuu. Wao wanatakiwa wachague jina moja, ndio hilo limekuja moja. Na wao wamelitoa wapi? Halmashauri kuu. Na halmashauri kuu imesema ilete mkutano mkuu yasiyozidi moja, maanake ni moja ama wawili ama watatu, wasizidi tu. Ukizidi ndio umevunja katiba. Sasa kuna mjumbe mmoja alichangia Alikuwa ni very good faith. Ukitizama hoja zake za mwanzoni, mimi simchukulii Mwasi kama alifanya kwa maksudi, ni kuteleza. Sasa ile kusema kwamba tuletee majina wasiopungua matatu tuwajadili, pale alikosea, alijielekeza vibaya. Katiba haisemi yasiyopungua matatu, inasema yasiyozidi matatu. Kwa watu wanachukua tu pale, Mwasi alisema, sasa tunaenda hivi. Hapana ndugu zangu, hebu soma na wewe ujue nini kinazungumza, alafu kuja na msimamo wako, alafu uamue mwenyewe sasa kuenda na illusions ama kuenda na ulichokisoma kwa kielewa. Katiba haizungumzii wasiopungua, inasema wasiozidi. Kama wasiozidi amekuja mmoja na mkutano mkuu kathibitisha, ole wako unaye challenge maazimio ya mkutano mkuu. Maana unadharau maazimio ya chombo kikubwa kuliko vyote ndani ya CCM. CCM inaongozwa na ukuu wa mkutano mkuu na sio maoni ya mtu from nowhere, sauti ya nyikani. Hapana. Yaani mkutano mkuu ukichukulia analogously ni sawa na Mungu ndani ya CCM. Daudi wakati anachaguliwa vikao vilikaa. Labda ni huyu watoto wa mzee Eli, labda ni huyu, labda ni huyu. Mungu akasema no, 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 kwa wote hao sijaona. Kuna kakijana kako porini kanachunga kondoo, hako ndio maoni ya mtu from nowhere, sauti ya nyikani. Hapana. Yaani mkutano mkuu ukichukulia analogously ni sawa na Mungu ndani ya CCM. Daudi wakati anachaguliwa vikao vilikaa. Labda ni huyu watoto wa mzee Eli, labda ni huyu, labda ni huyu. Mungu akasema no, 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 kwa wote hao sijaona. Kuna kakijana kako porini kanachunga kondoo, hako ndiko mfalme. Hayo ndiyo mamlaka alionayo mkutano mkuu, kwamba wanaweza kaletwa hata watatu hao, lakini sasa no, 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 hapa tujaona hata mmoja, mtuleteni fulani aliyoko Cuba ama aliyoko polini huko nyikani ndio tunamtaka. Mkutano mkuu unaweza. Kwa hiyo kama haujafanya isiwe nongwa, imefanya kwa huyu aliyefanya. Kwa hiyo hoja iwe nyingine, isiwe ya uvunjifu wa katiba. Sasa ni nini kinapelekea sasa kama nyuki zinapita? Ndugu zangu, kipo kikundi cha vijana wa Kitanzania. Wao hawataki kujua ukweli, wao hawataki kuelimishwa. Hata kama unamwona anaenda kukanyaga kwenye moto, yani kuteketea, ukitaka kumwambia bwana wewe subiri subiri, wewe unakanyaga moto, anakutizama hivi, ah, kumbe ni wewe, acha niende tu. Lakini kuna watu wakimuelewesha kwa lugha anayoelewa, hata kama unaambiwa dumbukia jehanamu, sema ah, wewe ndio umesema nadumbukia. Hiyo ndio kundi la Watanzania, hawataki kutumia bongo zao, hawataki kutumia effort ya kufuatilia kujiridhisha huu ni ukweli wa kusimamia kama kijana mwenye akili timamu, na wengine ni wasomi kabisa. Anarukia hoja kwa sababu kwa kuangalia ni nani ameileta, ama hii hoja ina appreciate kitu kilichofanywa na nani. Yaani leo hata serikali ikijenga majumba kwa watu nini, na watu wataleta nongwa. Kuna kundi la vijana wao wapo kwa ajili ya kupotoshwa, yani wao they interested on illusions. Sasa hao wanatusumbua na ndio wanatumiwa na wenye akili wachache wenye motive zao ndani ya mioyo yao, ndio wanatumia lile kundi ambalo linapenda illusions kuendelea kueneza illusions. Lakini you cannot mess with the CCM brother, whoever you are. Huwezi. CCM sio ndogo, haijajidogosha kiasi cha umevunja katiba iseme ah, sawa nimevunja katiba, sasa mchakato unaanza upya. Ah, bwana, that's not CCM. Labda huko kwa wapinzani wengine huko vinaweza kufanyika, lakini sio kwa CCM. CCM is a mother, ni mama wa nchi kwa sehemu yake. Nimeshiriki kuijenga nchi na kuisimamia hapa ilipo, na ndugu Polepole ameshiriki na mimi nikiwa miongoni mwa wanafunzi wake kuyaeleza hayo kwa Watanzania. Lakini CCM, ndio maana leo CCM ujue mama anaweza katia baraka na anaweza kanyang'anya baraka. Sidhani kama ni sahihi mwana CCM kujiita CCM hafu unaweza kadhalau maamuzi ya chombo kikubwa kabisa cha CCM. Una akili nzuri, kaa pembeni, jifikirie kama ni sahihi. Sasa hilo kundi la hao vijana hilo, wao wanaongozwa na Nongwa.
Yaani yeye anataka siku zote yeye ndo awe kwenye kiti, ana mlija mrefu, anaweza kaamua kupeleka huku akautoa akaupeleka huku, anakula yeye. Akikosa kiti hicho anaona kama ni mboga amemwagiwa, kwa na yeye anataka kumwaga ugali wa waliobaki wanakule ili wakose wote. Hiyo ni nongwa tunaita. Unajaribu kijana, unamfafanulia bwana huyu, mbona ndo ukweli? Ah, wewe unataka uteuzi wewe. Hizo ni nongwa tu zinasumbua watu. Mwingine anawaza vitu. Jamani, maamuzi yanayofanywa na CCM ndiyo CCM, wote wanatakiwa kuelekea uelekeo huo. Usijitambulishe kama ni CCM if you are not believing that way. Na kama kuna tatizo, zipo namna za kudeal na tatizo. Kwanza li identify tatizo ni hili, mwisho talizungumzia hii, talizungumzia. Sasa tatizo la kwanza ni nongwa. Kinachopelekea tena hizi noises ni unafiki tu, ni unafiki. Mtu anaogopa kuclick the right button. Sasa nikikita hapo nitastukiwa, hebu ni click hii hapa. Ni unafiki tu. Kama kuna kitu kinakusumbua, deal with it, kiaddress ili tujue, ah, huyu anaongea hichi, okay. Basi hebu acha tumweke kipolo, au acha basi tumpokee maoni yake, acha basi tumsaidie hivi. Sasa wewe unaenda kinyume kabisa. Motive yako wakati mwingine inaongea nje kama hatukuelewi ndugu yangu. Jana msimamo wako ulikuwa na hakuna serikali ndugu zangu Tanzania, dunia kote, itakayopatikana ikafanya yote, wala hakuna mchakato wa mgombea utakaomridhisha kila mtu. Ninyi ni mashahidi. Kipindi cha Lowassa imetokea mparaganyiko mkubwa sana ndani ya CCM. Hakuna aliyeridhia ile hali, lakini kuja kumpata rais na akatekeleza majukumu yake vizuri sana. Lakini akatokea mpaka mwingine wa CCM Lowassa akamia Chadema. Kufika kwa Chadema pia wakamteua kuwa mgombea urais. Huko huko pia tifu likanyanyuka. Slaa akapotea kabisa. Hakuna mchakato unaoridhisha kila Mtanzania. Sasa ni heri basi utoke na maoni yako, sema kwa maoni yangu mimi hapa sijaridhika. Kwa maoni yangu, usiseme katiba imevunjwa. Yaani taasisi ikae pale ikiri tumevunja katiba, sio tuhuma ndogo hizo kwa taasisi kubwa kama CCM. Chama cha mfano Afrika kimevunja katiba yake yenyewe. Hilo doa sio dogo na haiwezi ikafanya kirahisi hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, unafiki unasumbuliwa na A, wewe unadili na B, sio sawa. Ndio chanzo cha makelele haya. Cha pili. Lakini cha tatu ni ujinga. Mtu anaona uvivu tu kufuatilia ukweli fulani, kujua nini kinaendelea, nini ni ukweli, na wala hataki kuelimishwa. Nyerere alisema kuna ujinga na upumbavu, kwamba bora ni mjinga ametafuta maarifa, ameyapata, ameamua kunyamaza, ama ameamua kuadresi yale mema aliyogundua akayazungumzia. Kama ndugu yangu Polepole ambao awamu iliyopita yalikuwepo changamoto kama ilivyo katika serikali yoyote ile, yeye alichagua kubrandi mema ya serikali ya rejimu ile, na sisi tulikuwa tunamuunga mkono, na for sure alikuwa na address kama mwanachama wa CCM, na sisi tulikuwa tunapokea kama kiongozi wetu, na sisi tunafuata maelekezo ya chama. Alichagua kubrandi mema. Sasa swala la kuchagua liko ndani ya moyo wake. Anaweza leo ukawa umechagua kubrandi jema, kesho ukachagua kubrandi mabaya. Ni wewe umechagua, lakini basi at least uwe honest unapoamua kubrandi baya, usitumie makosa ambayo tukisoma vifungu hatuyaoni, na ni mtu tunakuheshimu ndugu yangu. Kwa hiyo tujaribu kuwa honest, kudeal na vitu fake fake sio sawa. Address the right solution, the right problem, ili tushirikiane kufikiri solution kumbe hapa ni nini. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio tatizo kubwa ambayo yanawasumbua vijana mpaka kuwepo kuna hizi noise. Sasa nini ilikuwa ni solution hapa sasa? Kwa Convincing. Ndugu yangu, tutaacha alama gani kama leo tukisema utamaduni ambao umekuwepo kwamba CCM rais anamaliza kipindi cha kwanza, anataka kwenda kipindi cha pili, hakuna mshike mshike, hatuna mjadala, na Polepole umekutwa ukizungumzia hilo regime iliyopita, na ni sahihi kabisa, tunakupa credit kwamba sasa tunaingia kipindi cha pili na yuko rais madarakani, anapita hivyo hivyo, hakuna hizi mshike mshike. Huo ni utamaduni wa siku nyingi. Kwani huo utamaduni tuone haufai, ila kuna utamaduni wa vikao tu ndio umekiuka. Ah, blaza, that's not right. That's not right. Na tutakuwa tumeweka precedent mbaya sana ambayo itatugharimu miaka nenda rudi, kwamba tumeruhusu Pandora kufungua Pandora ambayo inatuletea ugomvi mkubwa na mpasuko ndani ya CCM. Amemaliza kipindi cha kwanza, je, anaweza kwenda kipindi cha pili? Hakuna mjadala, anakwenda. Tunapomaliza sasa, amemaliza vile vipindi vyake viwili, waje hata 50 100 wagombee. Huo ndio umekuwa utaratibu wa CCM. Sasa hizo taratibu zingine zipi? Basi kama zipo na zijafuatwa, mkutano mkuu ukasema zisifuatwe, then that's the decision ya mkutano mkuu ambao ndio chombo cha mwisho cha maamuzi. Kwa hiyo mimi ni ombe, solution ni nini? Solution ni nini kati ya regime iliyopita na hii hapa? Kuna moja ambayo nimeona inakwenda ku address the right solution, ambayo ndo hiyo inaweza ikawa mwarobaini wa hizi changamoto zote za kupigiwa makelele kwamba serikali ina sehemu haijafanya vizuri. Mabadiliko ya katiba, ndugu zangu, na mabadiliko ya katiba yameshaanza, yameshaanza hao, yameshaanza baada tu ya serikali kuonesha will. Mabadiliko ya katiba hayaanzi kama hakuna government will ya kuruhusu mabadiliko ya katiba kokote kule duniani. Kwa hiyo tumeona ilani ya CCM ya sasa hivi 25 mpaka 30, lakini tumeona hotuba na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na dhamira yake ya dhati ya kuanza mchakato wa katiba mpya, na ameshachukua hatua kwa vitendo kuhakikisha kwamba katiba mpya inakuwepo. Sasa katiba mpya ndiye mwarobaini. Kwa hiyo kama ameonyesha will ya kuelekea uelekeo huo, ni mtu ambaye anatakiwa alindwe kama tunu, kubaki kwenye madaraka, amalize kipindi chake, atupatie hiyo katiba mpya. Kwa nini? Kuna watu wanatekwa, katiba mpya ikashushe sanction. Kuna ubadhilifu unafanyika, katiba mpya ikashushe sanction. Jamani, katiba mpya haiwezi kawepo kama hakuna ukatiba upya. There must be constitutionalism for a right constitution to be invoked, to be available, to be made. Lazima hizi hisia za Watanzania za sasa hivi, haya maoni, haya mapendekezo, haya matukio yote ambayo yanatokea sasa hivi, ndiyo hayo cumulative there. Ubadhilifu unafanyika, katiba mpya ikashushe sanction. Jamani, katiba mpya haiwezi kawepo kama hakuna ukatiba upya. There must be constitutionalism for a right constitution to be invoked, to be available, to be made. Lazima hizi hisia za Watanzania za sasa hivi, haya maoni, haya mapendekezo, haya matukio yote ambayo yanatokea sasa hivi, ndiyo hayo cumulative thereof yanakwenda kutengeneza sura, taswira ya katiba. Haya ndio constitutionalism yenyewe, kwamba okay, kuna kitendo kilikuwa kinatokea kwa past 5 to 10 to 20 years. Kitendo hicho ili kukiondoa mazima, okay, kuna watu wamepotea, IGP sanction, Na bahati nzuri kwa majeshi haya ni mwendo wa chain of command. Ukiminya wa juu anaminywa mpaka wa chini, mpaka mkuu wa kituo. Sasa kama katiba iko luzi, haijasema kama ukitokea wizi kwenye wizara ama hati chafu imetoka halmashauri ama kwenye taasisi ya serikali, hakuna kinachotakiwa kufanyika. Then nini kifanyike? Polisi wapo, mamlaka zipo, why they are not performing? Kwa sababu katiba haijasema if they are not performing what sanction should be invoked. What sanction? Kwa katiba inatuagiza sisi kutizama taswira kwenye Tanzania yetu na kusema sasa tukatibu vipi. Tunachukua ukatiba uliopo, tunautengeneza katiba. Sasa kumpata kiongozi ambaye ndicho anachokwenda kutuletea, anatakiwa alindwe kama lulu. Sio wakati wa mijadala, ni wakati wa kuona sasa solution imepatikana, sasa nuru imekuja. Kwa hiyo ni wito wangu ndugu zangu, kwa mujibu wa katiba ya nchi ni hatua ambayo imebarikiwa. Mgombea aliyeteuliwa ana baraka za katiba. Kwa mujibu wa katiba ya CCM hakuna kifungu kilichovunjwa. Kwa mujibu wa mkutano mkuu wa CCM ambao ndio chombo kikubwa ndani ya chama, baraka zimemthibitisha. Tukija kutizama wili yake alionayo ni kudeal na haya matatizo. Wanakuja watu kabisa serious, wanasema hajawahi kukemea jambo hili, hajawahi kukemea jambo hili, hajawahi kukemea jambo hili. Are you serious guys? Tatizo mfano, tolea mfano tatizo la unafiki. Yani linaibuka tatizo hili, mtu analitatua kwa kuharibu kitu kingine zaidi. Kuna kipindi ilitokea tukio moja la Mtanzania mmoja akatekwa na akauawa. Rais akaongea kwa masikitiko makubwa sana, akaieleza, akaexpress feelings zake formally and informally, na akaagiza jeshi la polisi haraka sana lilete ripoti tushughulikie na hilo tatizo haraka haraka haraka. Na watu upinzani Mbowe akiongozana na wengine kusema sio hapo tu, na sisi tunaanzisha maandamano kukemea utekaji na watu wema wa Tanzania, kwa sababu swala la utekaji hakuna anayekubaliana nalo, awe kiongozi wa juu mpaka balozi wa nyumba kumi, awe humble citizen ama great citizen ndani ya nchi, wote ni jambo ambalo tunajua haliko sawa kisheria, halipo sawa kikatiba. Kwa hiyo na watu wema nao wakajiandaa kuungana na hawa wapinzani kwa ajili sio pinzani kwa maana hapo, kwa maana hiyo kuja na taswira njema kusema okay, this is a good thing na watu wema wakawa tayari kuungana nao kufanya maandamano ya amani kupinga matukio ya utekaji. Ghafla ajenda ikabadilika kutoka kwenye kupinga matukio ya utekaji kuja kwenye ajenda ya Samia must go. Sasa unajibu, mbona mmetuacha haraka? Sisi bado tunajiandaa na ajenda hii, mmefikaje huko? Ndo ile naizungumza unafiki, addressing wrong problem, una apply solution ya tatizo lingine, ndo una apply kwenye kitu kingine. Hatuwezi tuka achieve that goal. Sasa kumbe wale polisi wanaotakiwa kuwa kwenye jitihada za kufanya upelelezi kujua ni nani kafanya hivi, kumbe wana jukumu lingine la dharura la kulinda sasa amani inayotokana na Samia must go. Tuwe na nia njema kwa kile tunalofanya. Haina maana hata leo ukisema wewe sasa fulani ndo kwa madarakani, yapo mambo huwezi ukayakubali. Nchi lazima iwe isonge mbele, peace and order viwepo ili maendeleo yawepo. Yapo mambo lazima yanaweza yakaonekana kujitokeza, lakini let's address them, their solutions. Tusitumie wrong solution to address the actual problems facing our nation. Hiyo tutakuwa tumeisaidia taifa kwenda mbele. Sasa mtu anakuja na kamotive ka kupata madaraka, sasa anatumia tatizo lilopo, genuine problem. Sasa yeye anataka kulitumia ile tatizo kutekeleza.
Watu wenye akili wanakaa wanamtizama huyu mtu anavyowayawaya huku anaongea mambo mengine, na anajaribu kuwa careful asiguse anapomaanisha exactly kwenye motive yake ili asistukiwe. Lakini watu wenye busara hivi, huyu anaona tumuoni, yani unajikuta uko uchi afu hujui kama uko uchi mbele ya wenye akili. Tujitahidi kuwa wema, waaminifu na very honest. Matatizo yapo na tufikirie pamoja ni solution gani ya kudumu. Kwangu mimi nimeona solution ambayo itakiwa kutatua huu mgogoro wa matukio ambayo yanakemewa na yametolewa mfano na Polepole ni katiba mpya ishushe sanction kwenye zile changamoto zote ambazo tumekuwa tukizipitia. Bila katiba mpya kushusha sanction, mlete nani? Mlete rais malaika, bado tu kuna sisi ni binadamu, kuna watu wataudhika, kuna watu watafurahika. Ukimsoma Niccolo Machiavelli anasema a leader must know when to use a criminal virtue. When to use a criminal virtue and when not to use that criminal virtue. Huyo ndo leader ambaye anaweza aka maintain authority kwa muda mrefu, kwa kitabu chake kinachoitwa The Prince. Sasa huyo ni Niccolo Machiavelli. Sijasema mimi ama sijasema, ni maoni ya mtu mwingine, hayahusiani na wasilisho langu. Lakini wapo watu ambao bila criminal virtue hawezi akaacha ufisadi, bila criminal virtue hawezi akaacha ubadhilifu, bila criminal virtue hawezi wakatekeleza wajibu wao ipasavyo. Na general interest, public interest is always the binding law of the land. Kama tuwezi tukawa na katiba inayolinda public interest, basi hata tuwe na nani kwenye madaraka, tunatumia wrong solution applying in a different problem. Kwa hiyo tunapompata rais ambaye anasema ninaanza na hili kwenye awamu yangu ya pili, nashughulikia jambo linahusiana na katiba mpya, huyo mtu amedhamiria kutatua tatizo la msingi linaloifesi Tanzania ya sasa. Malalamiko mengi ya Watanzania yatatibiwa na katiba mpya, na katiba mpya ishushe sanction, sio mjadala. Kwa vile vitendo vyote ambavyo tumevi experience, ishushe sanction, kwa sababu mamlaka zipo tayari, lakini hazina sanction pale ambapo hazijafanya what ought to be done. Umepewa madaraka, unajikuta sasa hufanyi, na ndio hufanyi sasa, na ndio inaenda na nothing is done. Hata uweke nani, lakini if the constitution says you are not acting or behaving this way, then the hammer on your head. Watu watakimbizana maofisini, watatekeleza wajibu wao ipasavyo. Fuatilia nchi ambazo maendeleo hayatathminiki kisayansi, China mojawapo. Ni nini walidhibiti kwanza? Sio habari za kukimbilia wagombea, mgombea bado yule yule mmoja, lakini walijikita kwenye sheria zao, ukali wa sheria zao. Na nikisema nianze kuzichambua zingine tutakesha, lakini kwa machache tu ni kwamba solution tulikuwa tumeshaipata pale ambapo government will ya kufungua katiba mpya itakayoleta sanction kwa yale ambayo hatujapendezwa nayo kama Watanzania amepatikana. Tumlinde, tumsihi, tumkumbushe na tumpe support kwenye kuitekeleza hii ajenda ambayo tayari ameshaonesha will kuitekeleza ya uwepo wa katiba mpya anapokuwa kwenye kipindi chake cha pili cha uongozi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na imani kwamba atashinda tena ushindi wa kishindo. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kama una hoja yako na kushauri kasome vifungu nilivyokutajia, kuna majibu utajijibu huko huko, lakini kama ukiona shida yako sio kujua ukweli, Basi pia nimekujibu huko huko ni nini kinaweza kikawa ni sababu na dili nacho hicho. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi.